Karibu tena mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kutazama taarifa za NTV Jioni. Mtazamaji, katika sehemu ya pili tunaangazia afya yako, na hii leo tunaangazia ugonjwa wa kifua kikuu. Moja kwa moja, ugonjwa wa kifua kikuu umekuwa na historia ndefu nchini Kenya, na kwa miaka mingi idadi ya watu walio na ugonjwa huo inaendelea kuongezeka licha ya hatua ambazo zimewekwa ili kuutokomeza. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi alimhoji George Gichuki, mhudumu wa afya kutoka kaunti ya Nyandarua, ambaye ameugua ugonjwa wa kifua kikuu mara tatu. Tazama.
So you see now the damage. That's
George Gichuki, mhudumu wa afya katika kituo cha afya cha North Kinangop, ametibiwa ugonjwa wa kifua kikuu mara tatu. Gichuki anasema aliugua ugonjwa huo mara ya kwanza mwaka 2005 akiwa mwanafunzi wa sekondari.
Secondly, I battled the disease afterwards. I think it was a remnant of the previous infection. I got a complication of the same a few years after I had been diagnosed and treated. My symptoms initially were the cough, there was the night sweats. Apart from the night sweats, there was also fever. And then I also experienced generalized body weakness.
Baada ya kutibiwa ugonjwa wa TB mara ya pili mwaka 2022, Gichuki alianza kupata maumivu tena baada ya miezi 6.
They had to do a CT scan, and a CT scan showed that my lungs had cavitations. Cavitations are like small holes in the lungs. And then that's when the doctors decided that further tests needed to be done.
Hali hii ilimpelekea Gichuki kufanyiwa upasuaji.
So they had to do something that is called a lobectomy. A lobectomy is where they take part of a lobe of your lung, part of your lung is cut and removed. So the infected part had to be removed. And they found there was still minute remnants of the TB bacteria. Then it's when they decided they had to restart again the treatment. Now this was for the third time.
Mhudumu huyu wa afya mwenye umri wa miaka 37 alipitia changamoto sihaba baada ya kutolewa vipande hivyo kwenye mapafu.
The journey was tough since when you get a piece of your lung removed, your breathing becomes difficult for a few number of months and weeks. So you have to exercise a lot to improve your general health.
Before, somebody with TB, maybe they would go to hospital and they would not be treated. Today, with the social health insurance, they will be and must be treated. Let's work into decreasing the numbers and having zero tolerance on TB in our country.
Gichuki alifaidika kupitia mradi wa Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Center for Health Solutions Kenya kupitia mradi wa kukabiliana na ugonjwa wa kifua kikuu TB Act 2. Margaret Kimathi, NTV.
Naam, shukrani sana Margaret Kimathi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, sasa tuangazie hali halisi ya maradhi ya kifua kikuu humu nchini. Moja kwa moja tunaona kwamba maradhi ya kifua kikuu humu nchini, Wizara ya Afya ilizindua tu mpango maalum wa kukabili TB kufikia mwaka 2030, na nia haswa kabisa ni kukamilisha au kutokomeza TB humu nchini. Tukisonga mbele, maradhi ya kifua kikuu tukiangazia takwimu kamili mwaka 2022 tunaona kwamba visa vilikuwa 90,841, mwaka 2021 ilikuwa ni visa 77,854. Vifo mwaka 2022 vilikuwa 17,000. Hii mtazamaji ni data kutoka WHO au Shirika la Afya Duniani. Moja kwa moja mtazamaji, sasa shukrani sana kwa wakati wako. Kwa sasa tunaenda mapumzikoni, nikirejea tutakuwa tunaangazia sehemu nyingine ya Uliza Ujibiwe. Usiende mbali.
Dettol Sure.
Juma Bwika ambaye ni mtaalamu wa afya ya mapafu tu atakuwa anajibu maswali kutoka kwa Wakenya kuhusiana na ugonjwa huu wa kifua kikuu moja kwa moja.
Kwa majina ninaitwa Dayman Abdi, mimi ni mkazi wa Bungoma Town. Nina swali kwa daktari. Je, ugonjwa huu wa kifua kikuu yani TB unaambukizwa vipi? Na swali la pili, ni salama kukua karibu na mgonjwa wa TB?
Asante sana kwa hilo swala. Maradhi ya kifua kikuu yanaathiri kila mahali katika mwili na sana yanaathiri mapafu. Na wanadamu wanapata haya maradhi kwa kuambukizana, na ambaye anaweza kuambukiza wenzake ni yule ambaye Amepata haya maradhi kwenye mapafu. Ukiwa na haya maradhi kwenye tumbo, kwenye viungo, kwenye ngozi, si rahisi sana kuambukiza wenzako na anaweza kukuambukiza. Kwa hivyo vizuri ni kujikinga kwa kuvaa, yule ambaye mwenye maradhi kuvaa mask, na kama vile vile tulivyofanya wakati wa COVID, hivyo njia za kujikinga ni hizo hizo. Lakini daktari anaweza kumwambia yule mgonjwa kuwa hapo ulipo wewe huwezi kuambukiza wenzako, na hii sana ni kuwa labda maradhi hayajaambukiza mapafu, au labda mtu amepata dawa mpaka akafika kiwango ambacho ingawa lazima amalize matibabu hayuko tena katika ile hali ya kuambukiza wenzake. Manake pia ukipima kohozi hakina viini vya kifua kikuu.
Ugonjwa huu wa kifua kikuu huchukua muda gani kwa mgonjwa kupona?
Haya maradhi ya kifua kikuu kawaida yanatibiwa kwa muda wa miezi 6 au zaidi. Tofauti inategemea kiungo gani katika mwili kimeathirika. Kwa mfano, haya maradhi yakiwa yameathiri ubongo au uti wa mgongo, inachukua muda mrefu zaidi ya miezi 12 kutibu. Lakini sana sana kila aina ya haya maradhi yanatibiwa kwa miezi 6. Baada ya wiki kama 2 hivi au zaidi mpaka wiki 8 au miezi 2, huwa mtu amepona kabisa. Ukimwangalia ni kama ambaye hakuwa anaugua haya maradhi. Lakini ni muhimu sana ile dozi ya matibabu itimike. Kwa hivyo kama miezi 6 lazima mtu atumie zile dawa mpaka amalize miezi 6, alafu arudi kwa daktari na aambiwe kuwa ametibika. Manake daktari huwa anamkagua akafanya test fulani, alafu akasema haya maradhi yameisha, kwa hivyo uko sawa, umepona kabisa. Hivi karibuni tumeona watu wengi ambao wameugua maradhi ya kifua kikuu wakirudi na shida tofauti tofauti ambazo zinatokana na madhara yaliyoletwa na hichi kifua kikuu. Kwa mfano wanaweza kuja na dalili za asma au dalili ya maradhi tofauti yanaitwa bronchiectasis na vinginevyo. Kwa hivyo inawezekana mtu akatibiwa maradhi ya kifua kikuu mpaka yakaisha, lakini akapata maradhi tofauti kwa sababu ya asili yake ikiwa ni haya maradhi ya kifua kikuu.
Ningependa kujua je, ugonjwa wa kifua kikuu una tiba? Swali la pili, ningependa kujua ni vipimo vigani vinavyofanywa ili kuchunguza ugonjwa wa kifua kikuu.
Maradhi ya kifua kikuu ni maradhi hatari ambayo yanachukua maisha ya watu wengi sana ulimwenguni, sana katika nchi ambazo hazina pesa nyingi katika ekonomi yake. Na bahati nzuri ni kuwa iko tiba haya maradhi. Watu wengi wanatibiwa na wanaponya kabisa, na hii inakuwa haya maradhi yamekwisha kabisa katika miili yao. Na hizi ni dawa ambazo zinatumiwa kwa muda wa miezi 6 au zaidi. Ni tembe. Zamani watu walikuwa wanapata sindano pia, lakini siku hizi tembe zinatosha. Na miezi 2 ya kwanza ziko dawa ambazo ziko na, kila tembe ina dawa 4 tofauti tofauti ambazo zinatibu haya maradhi ya kifua kikuu. Baada ya miezi 2, ikiwa mtu amepata nafuu ya kutosha, zile dawa zinapunguzwa, inakuwa kila tembe iko na dawa 2 tofauti, na kila moja katika hizi dawa inaweza kutibu haya maradhi, lakini ni vizuri kuitumia zile dawa katika ile dozi iliyoandikwa. Na kupima haya maradhi kawaida tunapima vile viini katika kohozi. Kama nilivyosema hapo awali sana, viungo ambavyo vinakuwa na vinaambukizwa haya maradhi ni mapafu. Kwa hivyo kawaida mtu akiwa anatoa kohozi, tunapima kwenye kohozi, tunaweza kupata vile viini katika kohozi. Lakini inawezekana mtu kuwa labda ameambukizwa haya maradhi katika labda kwenye tumbo au labda kwenye mifupa au kwenye viungo vya mwili. Sana sana huwa tunatoa sampuli kidogo katika zile sehemu za mwili ambazo zimeathirika, na zile zinaenda katika maabara zinapimwa na tunaweza kupata Vile viini kwenye zile sampuli. Saa nyingine inakuwa ni vigumu kupata hivi viini kwa sababu tofauti tofauti, lakini kwa jumla huwa tunaweza kupata diagnosis kwa urahisi zaidi.
Mgonjwa amepewa dawa na pengine ameziacha katikati, hataki kumeza. Je, huwa yalazimika tena kuanza tena, yani kuanza tena upya, ama ataendelea na zile zile ambazo amepatiwa kitambo?
Kuacha matibabu katikati ya njia kunawezesha vile viini vikawa sugu, ikawa havisikii dawa tena, na hili ni jambo ambalo ni muhimu sana katika jamii na pia katika yule mgonjwa ambaye ameathirika. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa matibabu yatimike. Ikiwa mtu ametumia alafu kwa sababu yeyote ile hakumaliza matibabu, akirudi katika clinic kwa madaktari, huwa tunaangalia mwanzo sababu gani hakutimiza zile dawa. Manake inaweza kuwa ni sababu ambazo bado zipo. Kwa hivyo lazima tuzimalize kabla tuanze matibabu tena. Halafu pili, huwa tunaangalia athari za zile dawa katika maradhi. Yani yale tangu awache zile dawa maradhi yameongezeka ama yaliisha tangu hapo au vipi? Halafu baada ya hapo huwa tunaweka msimamo, tunasema haya maradhi ya bado yapo, lazima tuendelee kuyatibu au vipi? Kulingana na muda ambao uko katikati ya dozi ya mwisho na kumuona yule mgonjwa, inawezekana kuwa ikiwa ziko dalili nzuri kuwa matibabu yalikuwa yamefanya kazi vizuri, siku zilizosalia ni kidogo, tunaweza kuendelea tu mpaka tumalize. Lakini huu ni uamuzi ambao daktari lazima afanye kulingana na masharti tofauti tofauti.
Nam, shukran sana Daktari Juma kwa maelezo hayo. Mtazamaji, kufikia hapa natamatisha sehemu hii ya afya yako na NTV Jioni kwa jumla. Shukran sana kwa muda wako na kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, shukran sana. Naitwa Nuru Abdul Aziz, mwenzangu wa ishara ni David Agondoa. Alamsiki.